Azam Football Club inathibitisha kwamba imeandika barua kwa mamlaka za soka nchini, bodi ya ligi na TFF kulalamikia waamuzi kwenye mechi zinazohusu klabu hii. Mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons ulikuwa na vituko vingi, ulikuwa na vitu vingi sana ambavyo klabu imeona kama ni uonevu na imebidi ilalamike. Lakini malalamiko hayazingatii tu mchezo huo. Tangu mwanzo wa ligi waamuzi hawajakuwa wakitenda haki kwa Azam FC. Mchezo wa kwanza kabisa dhidi ya Kagera Sugar, mlinzi wa Kagera Sugar Abdalla Mfuko alimfanyia madhambi makubwa sana Prince Dube, lakini mwamuzi Omar Mdoe kutoka Tanga hakuchukua hatua yoyote. Prince Dube akaumia na kutoka nje. Mpira ulivyoanza tu mchezaji huyo tena Mfuko akamchezea madhambi mengine makubwa sana Shabadili Chilunda. Of course mwamuzi aliona akaitisha madhambi, lakini hakutoa hata kadi. Mchezaji ambaye kafanya matukio mawili makubwa ambayo kila tukio linastahili kadi nyekundu, lakini aliweza kupata hata kadi moja, hata kadi ya njano. Hii sio haki na tunataka ikae kwenye rekodi. Lakini pia mchezo wetu dhidi ya Yanga, mwamuzi Ahmed Arajiga kutoka Manyara hakututendea haki katika matukio mengi sana makubwa. Mchezaji wetu Lusajo Mwaikenda alifanywa madhambi na Morrison wa Yanga kwa kukanyagwa, madhambi ambayo sio ya kimchezo kabisa, lakini mwamuzi hakuchukua hatua yoyote. Wapinzani wetu walipewa penati rahisi sana ambayo haikuwa madhambi kabisa. Lakini pia sisi tulifanyiwa madhambi ambayo yangeweza kuwa penati kwa sababu madhambi yale yalifanyika juu ya mstari wa 18, na katika sheria za mpira mstari ni sehemu ya ndani ya 18. Lakini mwamuzi sio tu hakutoa hiyo penati, lakini hakutoa adhabu yoyote, kwa maana kwamba kwake yeye ile hayakuwa madhambi kabisa. Lakini katika mchezo huo pia sisi tulifungwa goli ambalo lilitokana na shambulizi ambao mpira ulikuwa umetoka. Ule mpira ungeweza kuitishwa kwamba umetoka na shambulizi lingekufia pale, lakini waamuzi waliachilia shambulizi liendelee na mpira ukaendelea kuwa kwenye umiliki wa wapinzani wetu hadi wakafunga goli. Sasa matukio haya sisi yanatuonyesha kabisa kwamba hatutendewi haki kwenye ligi. Lakini kwa mchezo wetu dhidi ya Tanzania, dhidi ya Mbeya City katika uwanja wa Sokoine Mbeya, mwamuzi Ramadhani Kayoko aliacha madhambi ambayo tulifanyiwa. Mchezaji wetu Kipre Junior aliingia na mpira kwenye 18 akavutwa bega hadi akaanguka, lakini mwamuzi hakufanya chochote. Kwenye mchezo wetu wa mwisho dhidi ya Tanzania Prisons ndio wenye vituko zaidi. Tulipoteza mchezo kwa bao 1-0 katika mchezo ambao kwanza kabisa tulikataliwa penalti yetu mapema kabisa. Kipre Junior alivutwa mkono na Michael Ismail Mpesa, lakini mwamuzi aliiacha. Hans Mabena kutoka Tanga. Dakika chache baadaye tukauliwa shambulizi letu ambalo lingeweza kuwa goli. Idris Mbombo alipokea pasi nzuri kabisa kutoka kwa Bruce Kangwa, lakini mwamuzi msaidizi akaitisha kwamba alikuwa ni kuotea, lakini hakukuwa na tukio lolote la kuotea pale. Lakini pia tulikataliwa penalti zetu tatu, ikiwemo hiyo ya Kipre Junior, lakini nyingine Jumanne Elfadhili aliushika mpira ndani ya eneo la hatari, aliushika na kuusogeza kwa golikipa, sio tu kuushika kama kuuangukia, lakini aliupeleka kabisa kwa golikipa kumsaidia kudaka. Lakini pia Jumanne Elfadhili huyo huyo alimcheza madhambi Idris Mbombo ambaye alikuwa ameingia kwenye eneo la 18 anataka kufunga goli. Mwamuzi Hans Mabena pia aliacha hiyo. Kuna shambulizi ambalo tulifanyiwa sisi, mchezaji mmoja Tanzania Prisons, Juma Mgunda alimsukuma Nathan Chilambo, alimsukuma na kumwangusha kama mcheza mieleka, lakini mwamuzi aliiacha, tukashambuliwa na nusura tufungwe. Sasa haya matukio yamekuwa mengi kiasi kwamba yanatutia shaka. Tupo kwenye raundi ya 5 ya ligi, lakini tumekutana na matukio 8 makubwa ambayo hayakuchukuliwa uamuzi wote uwanjani. Hii inatia shaka na tunaona kabisa kwamba hatutendewi haki. Tumepeleka malalamiko rasmi kwenye bodi ya ligi na kuambatanisha na video za mchezo wetu uliopita dhidi ya Tanzania Prisons, lakini pia video za michezo mingine tutawapelekea pia kuonesha namna gani tunahisi haki haiko upande wetu. Tunachotaka ni haki itendeke, kila mtu apate kile ambacho anastahili. Tulifungwa na Tanzania Prisons, bao lilikuwa zuri, halina shida yoyote, lakini sisi pia tungeweza kufunga bao kama lile lile kama mwamuzi asingeitisha offside katika kipindi ambacho sisi tunashambulia. Kwa hiyo tunasema wakati sisi kuna mambo yanatokea upande wetu, waamuzi wanakuwa sahihi sana. Yaani ikitokea tutashambuliwa sisi, waamuzi wanakuwa sahihi sana, hawafanyi makosa, wanakuwa malaika. Lakini sisi tunapotokea tupate advantage, waamuzi wanafanya makosa ya kibinadamu.
Wanafanya makosa alafu inasingiziwa kwamba haya makosa ya kibinadamu, waamuzi nao ni binadamu wanakosea. Lakini kwa nini hawakosei wakati sisi tunatakiwa tupate advantage? Tunapotakiwa sisi tupate advantage wanakuwa malaika. Hii si sawa sawa, na tunaomba umma pia wa Tanzania uelewe hivyo na mamlaka za soka ziliweke hilo katika rekodi ili haki itendeke katika mechi zinazokuja.